Bismillahi rrahmani rrahim. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hakika sunna ya Allah kumuumba Ibilisi, lengo na madhumuni ni kututahini sisi wanadamu. Ndipo alimfanya Ibilisi awe ni mwenye kusubirishwa mpaka siku ya Kiyama. Kazi yake ni kukandamiza kheri na kuzizuia, pia kuamrisha shari na maovu. Ndipo tunasema yule atakayemtii Allah akaachana na Ibilisi ataingia peponi, na yule atakayemfuata Ibilisi akamwacha Allah ataingia motoni. Lakini wengi wanasumbuliwa na swali kuwa je, huyo Ibilisi ana mke na vipi anazaa, na mke wake alimtoa wapi baada ya kufukuzwa katika rehma za Allah huko peponi? Na je, ana familia? Na ni yapi majina ya watoto wa Ibilisi na kipi wanakifanya kwa wanadamu? Ili kuyafahamu haya yote, basi tizama na sikiliza mpaka mwisho. Ibilisi ana familia. Dalili juu ya hilo kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, kwamba mnamfuata yeye na familia yake mnaachana na mimi. Lakini je, ni namna gani anaipata hiyo familia? Maulama hapa wana kauli nyingi pamoja na rai zinazohusu mke wa Ibilisi. Rai ya kwanza kutoka kwa Qatada, na anasema Mujahid, hakika upatikanaji wa kizazi cha Ibilisi ni kuwa yeye anajiingizia utupu wake mwenyewe, baada ya hapo anataga mayai matano, ikasemekana ndiyo chanzo cha familia yake. Wakasema baadhi ya watu wenye elimu na maulamaa wakubwa, hakika Allah alimuumbia upande wake wa kulia jinsia ya kiume na upande wake wa kushoto jinsia ya kike. Hivyo anachukua jinsia ya kiume na kuingiza katika jinsia yake ya kike, anataga mayai 10, kila yai moja linatoa mashaitani 70. Rai ya pili, inasemekana Ibilisi alioa mwanamke wa kijini aliyeamini fikra zake na matendo yake, ndipo ikapatikana familia yake ambayo sasa wanajulikana kama mashaitani. Na haijapatikana dalili iliyo wazi katika Qur'an inayotaja mke wa Ibilisi alikuwa ni nani, na hizi zilikuwa ni kauli za maulama peke yake. Ila inapatikana dalili ya kuwepo Ibilisi na familia yake pale Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema, usiwe ni wa kwanza wa kuingia sokoni na wa mwisho kutoka sokoni, kwa sababu kuna baadhi ya mashaitan wafarakha. Hii ni dalili tosha ya kuwa Ibilisi ana familia. Na mashaitani wote baba yao ni Ibilisi, ila Ibilisi yeye hana baba na kizazi chake kinatokana na majini. Ni akina nani watoto wa Ibilisi? Ibilisi ana watoto watano, nao ni Thibr, Dasim, Awar, Masud pamoja na Zalimbur. Na wamekuwa watoto wa Ibilisi ni wenye kueneza machafu na maovu katika ardhi. Kila uharibifu, ufedhuli, uovu unaoendelea, wao ndiyo sababu. Kila mtoto miongoni mwa watoto wa Ibilisi ana kazi yake maalum. Mtoto wa kwanza Thibr, yeye huwa anakuja pamoja na familia yake na majeshi yake pale tu mtu anapopata msiba katika familia yake. Thibr na majeshi yake huwaliza watu hawa wapato wa msiba mpaka kukufuru kadari za Allah mtukufu, na huku akiwatia wasiwasi na hofu ndani yake. Na ponyo la kumwepuka ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa abnaihi wa jundi. Mtoto wa pili ni Dasim, naye hutoa juhudi zake pamoja na watoto wake na majeshi yake kwa lengo la kutenganisha ndoa au kuwagombanisha wanandoa mpaka inatokea talaka. Na hii ni kwa sababu Katika kila talaka inayotoka ndani yake lazima kuwepo mapito ya sheitani, isipokuwa katika ndoa ambazo Allah ametia rehma zake. Na ponyo la kumwepuka sheitani huyu ni kusema a'udhu billahi minash shaitani dasima rrajimi wa abnaihi wa jundi. Mtoto wa tatu ni A'war. Huyu huja yeye na watoto wake pamoja na majeshi yake kuweka mapambo katika mioyo ya watu, yani matamanio. Hasa hasa kazi yao kubwa ni kumpamba mwanamke na mavazi ya nusu uchi pale anapotokea katika nyuso za watu, kama sokoni, barabarani na kadhalika. Yani lengo lao kuwafanya watu wamtamani mwanamke huyu na kuingia katika uchafu wa zinaa. Na ponyo juu ya hayo ni kusema a'udhu billahi minash shaitani a'wara rrajim wa abnaihi wa jundi. Mtoto wa nne jina lake ni Masut. Huyu hujihusisha yeye na watoto wake pamoja na majeshi yake katika kueneza uongo mkubwa na uongo mdogo, lakini wanachupa mipaka mpaka kufikia kujigeuza kuwa watu na kuchukua taswira ya mtu fulani. Anaweza akaja katika kikao kwa sura ya mtu na akatamka maneno ya uongo, imma kugombanisha au kufitinisha, na ukimuuliza uhakika wa maneno hayo anakuambia hata mimi nimesikia kwa fulani. Muda mwingine huyu Masud huja na ujumbe mzito katika kundi la watu mpaka kuwafanya watu wa kundi lile kuingia katika kufru. Na ponyo juu ya kumwepuka ibilisi huyu ni kusema a'udhu billahi minash shaitan masuta rrajim wa abnaihi wa jundi. Mtoto wa tano anaitwa Zalimbur. Huyu Zalimbur hujihusisha yeye na watoto wake pamoja na majeshi yake kujiweka katika masoko, wakiongoza ghishi na ugomvi kwa wale wafanyabiashara, pia kuwafanya wafanyabiashara kupigana na kugombana, kutukanana mpaka kuuana. Na ponyo juu ya kumwepuka ni kusema a'udhu billahi minash shaitan zalimbura rrajim wa abnaihi wa jundihi. Na ilivyothibiti kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuzungumzia wadhifa wa Ibilisi na jina lake kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Muslim iliyokuwa ni sahihi kabisa, amesema imesimuliwa kutoka kwa Yahya al-Bahiliyu na imesimuliwa na Abdul A'la an Sa'id al-Jariri an Abi Alaa kutoka kwa Uthman bin Abi As alimjia mtume na kumwambia, hakika shaitan ameshikilia na kutawala baina ya swala yangu na kisomo changu cha Qur'an. Akasema mtume kumwambia, huyo ni shaitan anaitwa Khanzab. Atakapokujia tena basi muepuke kwa kulaani na upulize upande wako wa kushoto mara tatu. Akasimulia kuwa nilipofanya hivyo jinsi mtume alivyonielekeza, shaitani yule Khanzab aliniondokea. Lakini swali lingine ambalo linazunguka katika akili zenu ni kuwa wapi yanapatikana makazi ya Ibilisi? Ibilisi makazi yake ni pembezoni au katika uso wa bahari. Anaweka ngome yake maeneo yale kwa lengo la kueneza upotefu na fitna. Ameipokea Imamu Ahmad kutoka kwa Jabir ibn Abdillah amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, arshi ya Iblis ipo baharini. Na dalili juu ya hilo imepokelewa kutoka kwa Abi Sufyan kutoka kwa Jabir kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema kuwa Shaitan makazi yake ni katika uso wa bahari na huweka majeshi yake kwa lengo la kueneza fitna na uovu kwa watu, na baada ya kufanya fitna hujikusanya na kujigamba kwa maneno. Kila mmoja hueleza fitna alizozieneza siku hiyo. Basi yule ambaye atakuwa ameeneza fitna kubwa zaidi kushinda wengine ndiye anayekirimiwa vyema zaidi na mkubwa wao. Hii imepokelewa na Imam Ahmad. Na haya ndiyo majibu ya maswali ya awali, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Wa subhanallah. Mwisho, usisahau kusubscribe chaneli yetu na kuwasambazia wengine. Maoni na ushauri, comment hapo chini. Dumtum fi riayati llahi wa amnih.